Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imepitisha rasimu ya mapato na matumizi ya mwaka 2023/24 yenye thamani ya shilingi bilioni 71.57, huku shilingi bilioni 45 kwenye bajeti hiyo ikitumika kulipa mishahara na kupandisha watumishi madaraja. Taarifa hiyo imetolewa na mchumi wa manispaa ya Ilemela Herbert Miller, ambapo amesema bajeti hiyo ni ongezeko la asilimia 5.6 ikilinganishwa na shilingi bilioni 67 iliyopitishwa katika mwaka wa fedha 2022/23.
Kimsingi bajeti ambayo imeidhinishwa leo ni bilioni 71 ambayo ni ongezeko kwa asilimia 5.6 ya bajeti ya mwaka jana ambayo tulikuwa na bilioni 67. Maeneo makubwa ambayo yameongezeka ni eneo letu la mapato ya ndani, tulikuwa na bajeti ya bilioni 13.5 kwa mwaka huu ambao unaendelea, tunaenda sasa bilioni 16.2, na katika hizo kimsingi bilioni 8.7 zitaenda kwenye miradi ya maendeleo, na kimsingi ni ongezeko kubwa sana. Mwaka wa fedha huu tuende nao bajeti yetu ya maendeleo kupitia mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 7.5. Kubwa zaidi ni kwamba kwa upande wa mishahara tunatarajia mishahara iongezeke kutoka bilioni 42 kwenda bilioni 45, na tumeelekezwa kwamba na Wizara ya Utumishi kwamba tutakuwa na promotion kwa watumishi wetu ambazo zaidi ya 600 pamoja na ajira mpya 44. Halikadhalika miradi kutoka serikali kuu tunatarajia kukusanya bilioni 8.1. Tuna eneo moja la kuimarisha uchumi wa wananchi wetu kupitia asilimia 10 ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika eneo hili tunatarajia kutumia bilioni 1.4 tofauti na mwaka huu bilioni 1.2. Kwa hiyo utaona eneo hili pia limeongezeka sana na tunaamini itakuwa chachu katika maeneo yetu ya vijana pamoja na watu wenye ulemavu.